Nasaha 24 TV.
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, fa inna unwana khutbatina al-yawm sanatahaddath an ta'dibi al-awladi wa tarbiyatihim. Ndugu zangu katika imani, baada ya usia uliokuwa bora kabisa wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia katika khutba yetu ya leo maudhui yanayohusiana na adabu kwa watoto wetu na malezi. Pamoja na kuwa hizi tunaweza kuziona kama ni mada mbili tofauti na ni mada pana, kila moja ina upana wake. Masala ya malezi yana upana wake, masala ya taadibi yana urefu wake, lakini kwa sababu ni vitu ambavyo vinaoana, nikaona niviunganishe na nivizungumzie kwa ujumla. Lakini masala ya malezi hata tuyazungumze katika khutba al-mimbaria hatuwezi kuyamaliza. Tunagusia ni nini malezi, ni nini adabu, ni upi wakati sahihi wa kuanza malezi. Kwanza kabisa tufahamu, tunapozungumzia masala yanayohusiana na tarbiyatul auladi au taadibul auladi, tunazungumzia mustakbali mzima wa jamii ya baadaye na taifa la baadaye. Watoto ambao tunatakiwa kuwaadabisha, watoto ambao tunatakiwa kuwalea, hawa ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho atakuja kujifakhirisha kwa umma wake. Vipi kama tutatepeta? Vipi kama tutapuuza malezi kwa watoto? Watoto wakawa hawaeleweki, mtoto akajilea anavyotaka yeye, asifate misingi inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutakuwa kuna manufaa gani mbele za Allah? Kutakuwa kuna manufaa gani? Kuna faida gani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujifakhirisha kwa umma wake au kwa wingi wa umma wake? Atajifakhirisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na watu wengi ambao asilimia kubwa ni matariku sala, asilimia kubwa ni mateja, asilimia kubwa ni wavuta bangi, asilimia kubwa ni walevi, asilimia kubwa ni wazinzi. Haitakuwa na natija yoyote mbele za Allah wala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kwetu sisi wenyewe. Hivyo tunapozungumzia malezi kwa watoto, tumechukua jukumu la kunusuru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumechukua jukumu la kutengeneza taifa bora, tumechukua jukumu la kutengeneza jamii bora, tumechukua jukumu kutengeneza wake za watu bora na waume za watu bora na viongozi bora. Mata takunu tarbia, ni wakati upi sahihi wa kuanza malezi? Hukia anna rajulan dhahaba ila ahadi ulama, imepokewa hikaya kwamba bwana mmoja alimfuata mwanazuoni mmoja, yasaluhu ani tarbia, kaifa takunu tarbia, akamuuliza vipi anakuwa malezi. Fasalahu alalimu, yule mwanazuoni akamuuliza, kam umru ibnika al'an, mwanao ana umri wa miaka mingapi sasa hivi? Fakala arba'atu ashhurin, akamwambia mtoto wangu ana miezi 4. Faqala lahu laqad fatatka tarbiya, wewe kwa hakika.
Takhayyaru linutafikum, zichagulieni, yachagulieni maji yenu. Ikizungumzia mambo ya maji ifahamike, zichagulieni mbegu zenu sehemu za kuziweka. Fa innal irqa dassasun, hakika ya mshipa unatambaa. Lakini katika hadithi nyingine akasema iyyakum wa khawraa diman, jiepusheni na mboga za majalalani. Vitu viwili hivi katika uchaguzi wa kuja kuandaa familia bora. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi? Lianna almanabita waljudhura, kwa sababu mimea na magogo au mashina, idha kanat fasidatan, yatakapokuwa ni maovu, ni mabaya, ni mabovu, kad yanqalibu alfasadu ila thamara, huenda ule ubovu ukahamia katika matunda. Hivyo kama utamchagua mwanamke ambaye hajasilihi, hana maadili mazuri, tambua fika kwamba hata watoto utakayewapata na mke huyu, hata watoto utakaowapata na mume huyu hawawezi kuwa ni wazuri. Na ndio maana wanazuoni wakasema liannaha hiya almadrasa, hiya almadrasatu alula, kwa sababu mama ndiyo chuo cha kwanza kabisa. Innal al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raq. Mama ni chuo, ukimwandaa mama bora, basi bila shaka utakuwa umeandaa matawi yenye mizizi madhubuti. Mama ndio mtendaji wa msingi fil amaliyati tarbawiya, katika masala ya ulezi. Wa hiya almurabbi alasbaq qabla al-abi, na huyu mama ndiye mtu wa kwanza kabisa atakayeanza kumlea mtoto. Na ndiyo maana tunaona kila mtoto ambaye anaanza kusema huwa anasema, anaanza kumtaja jina la mama yake. Hakuna mtoto anayeanza kutaja jina la baba, ni aghlabu sana. Lakini ukimwangalia mtoto kama mama ana kawaida ya kujistiri, akivua shungi mtoto atachukua lile shungi atalivaa, haya wa kike au wa kiume. Sasa akiwa wa kike ukamwona anafanya vile, kamtengenezea kishungi chake, kwa sababu huyu ana ishara njema. Wa hakadha tufahamu kwamba hili sala ni sala ambalo tutaenda kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walillahi mulku samawati wal ardi, ni wake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yashau, Mwenyezi Mungu anaumba vitakavyo. Yahabu liman yashau inatha, anampa mtakaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anawapa awatakao, anampa mtakaye watoto wa kiume. Fal abnau ni'matun min Allah yahabuha liman yashau min ibadihi, watoto ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawa anampa mtakaye katika waja wake. Faman ruziqa al-abnau fatilka ni'matun, atakayeruzukiwa kupewa watoto basi ajue amepewa neema. Fa in kanu salihin, wakiwa watoto wake ni wema, fatilka ni'matun udhma wa minhatun kubra, ikiwa watoto ni wema basi huyu atakuwa amepewa neema kubwa na atakuwa amepewa kipawa kikubwa sana. Qala al-Allamatu Sa'di rahimahullah, amesema mwanazuoni mno Sa'di, Mwenyezi Mungu amrehemu, min akbari ni'amillahi ala abdihi, ni katika kubwa zaidi ya neema za Allah kwa waja wake, an yahaba lahu waladan saliha, kumpa mtoto mwema. Lakini huyu mtoto mwema hapatikani tu kwa kuzaliwa. Huyu mtoto mwema anaandaliwa kutokea mbali. Na huyu aliyepewa mtoto ajue amepewa jukumu, amepewa dhima. Hii ni neema. Kama hataipeleka vizuri neema hii, ajue itakuwa ni matatizo kwake yeye. Akaendelea kusema Al-Imamu Ibn Hazmi rahimahullah, as-sabiyu amanatun inda walidayhi, mtoto ni neema mbele za wazazi wake. Wa qalbuhu at-tahiru jawharatun nafisatun sadijatun Wa sura. Mtoto ni neema mbele za wazazi wawili, awe mtoto wa kike au wa kiume, huyu mtoto ni neema mbele za wazazi wawili. Wa qalbuhu atahir, na wakati Allah anakupa huyu mtoto, moyo wake unakuwa ni safi kabisa, hauna aina yoyote ya taka yoyote, maovu yoyote, ujinga wowote, bali akamfananisha sawa sawa na jauhar safi ambayo imetakata, au mfano wa karatasi ambayo ni nyeupe, haijawahi kunakishiwa kuandikwa wala kutiwa rangi wala kuchorwa picha yoyote. Lakini huyu mtoto ambaye ni mweupe, hana aina yoyote ya taka, qabilatun likulli ma nuqisha, anakubali kile ambacho kitanakishiwa kwake. Wa mailun ila kulli ma yumalu bihi ilayhi, na anakubali kupondokea sehemu ambayo atakayopondolewa. Hivyo ukiwa wewe una mtoto alafu yule mtoto ukawa unamchukua unampeleka sehemu za starehe, yule mtoto atazoea hivyo. Ukiwa unamchukua mtoto wewe unaenda naye klabu, hata kama alewi na wewe hulewi, unaenda tu kwa sababu kuna kumbi ya mpira pale, atapenda kwenda kutazama mpira katika makumbi yale ambayo kuna pombe, na mwisho wa siku anaweza kuja na kunywa kwenyewe kabisa. Ni yapi madhara ya kukulia hili? Akiyafanya haya, ikiwa umemfundisha kheri na akakulia juu ya kheri, sa'ya fi dunya wal akhirah, huyu mtoto atakuwa mwema duniani na akhera. Washarakahu fi thawabihi abawahu, na watashirikiana naye katika malipo, katika thawabu wazazi wake. Wa kullu muallimin lahu wa muaddibin, na kila aliyemfundisha na aliyemfundisha na aliyemwadabisha. Lakini kama atakulia katika shari, kana alwizru fi raqabati alqayyim alayhi, madhambi yanarudi juu ya yule ambaye ndiye msimamizi wake, ndiye msimamizi wake. Inafika mahali mtu anamchoka mtoto wake kabisa, anatamani hata mtoto asinasibishwe na unasabu wake kabisa, kwa sababu mtoto ana tabia mbaya, mtoto ana malezi mabaya, mtoto hasikii. Lakini mimi na wewe mzazi ndiyo tuliomfikisha huko, ndiyo tuliomfikisha huko. Ibn Umar anasema adibnaka fa innaka mas'ulun anhu, mwadabishe, mfunze adabu mwanao, wewe utaenda kuulizwa kutokana na mwanao, ulimlea vipi mwanao. Sio neema ya mali tu, neema ya mtoto pia utaulizwa. Ikiwa mtoto atakuwa ni mwema, utakuwa umefanikiwa, lakini kama mtoto hakuwa mwema, itakuangamiza na utaulizwa, unataka utaki, utajibu. Tarbiyatul auladi wa ta'dibuhum, kuwalea watoto na kuwafunza adabu. Isifike mahali mtoto akamtambua mama na baba ndo wanastahili kuheshimiwa. Isifike mahali mtoto hamjali mtu mwingine yoyote mzima zaidi ya wale anaoona wanamzunguka. Sio adabu wala sio malezi ya Uislamu haya.
Kila sala ya Ijumaa mshike mtoto wako, njoo naye msikitini. Wanasema monkey see monkey do, anachokiona nyani kwa mtu ndicho anachokifanya. Kwa hiyo hutuba ilikuwa ni hutuba nzito na ni hutuba mama. Watoto wetu tuwazoeshe mambo ya kheri kama haya, na ndio malezi bora ambayo yamezungumzwa kwenye hutuba. Kinyume na hapo, tutatengeneza weapons ambazo baadaye zitaangamiza dunia. Kwa hiyo inshallah, muombe kheri. Khatibu wetu amekumbusha jambo zito la malezi, na malezi la kila mmoja wetu. Tusimwachie mtu fulani ndio akulelee watoto wako. Wahimize waje watoto wako kwenye msikitini, wakopi haya tunayoyafanya, ili waone wazazi wao wanafanyaje, kama hivi ambavyo sisi tumelelewa na leo tumekuja msikitini, ni kwa sababu wazazi wetu Waliplay part yao, tukazaliwa sisi, na sisi lazima tu duplicate watoto wetu wawe wema kwa baadaye.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.